The women side so that we can make it more inclusive.
Now, cultural elders and religious leaders have refuted claims that there has been bad blood between them and the church over circumcision of boys in the region. Speaking during a tree planting exercise held at Mugo wa Kiberu Gardens in Thika, Thiong'o Gitau, who is the chairman, Kenya Unity, said the church and cultural elders bear the same responsibility of molding the youth. However, he said the responsibility of the role of presiding over the rite of passage has always been a preserve of the elders. He further said there was a need for the country to pray for the president, since the country has been going through economic challenges. His sentiments were echoed by Archbishop Gitau Shiri, who said the same cultural elders were equally elders in the church.
Tuko na wazee na tuko na tumetengeneza kamati ambaye inaongozwa na PC wetu Kaguthi, mnamjua Kaguthi, ambaye ameunganisha mabisho, mapasta na sisi. Tukae chini tuone vile tutaendesha hiyo mambo, na tunaendelea mzuri. Hata juzi tulikuwa na hawa kwa Kameme na tuliongea mzuri sana na watu wakasikia hakuna vita. Sasa hakuna vita tena, tutazungumza na mambo iishe.
Zile kanisa tunajenga ndio hao wanakuja kuchangia. Kwa hivyo nitapigaje baba, tutapiga aje wazazi wetu? Hasa wale wako kwa kanisa, hatuwezi piga wazee. Maana hawa wazee ndio wale wale wanatusaidia kazi ya Mungu kanisani. Kwa hivyo tutakuwa kanisa limepotea njia kama litapigana na wazee wake. Huyu mzee ndiye mzee wangu wa kanisa.